Uongozi wa Dar es Salaam ya kwamba umeweka wazi kuwa mpango yao mikubwa msimu huu katika michuano ya kimataifa inayosimamiwa na Shirikisho la Soka Afrika CAF ni kufika hatua ya makundi mara baada ya kushindwa kufanya hivyo kwa zaidi ya miaka 20. Yanga ambayo itashiriki Ligi ya Mabingwa Afrika inatarajiwa kuanza kuchanga karata zao rasmi Jumapili hii Agosti 20 katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Na katika mchezo huu ambao unatarajiwa kuchezwa kwa upande wa Dar es Salaam Young African kwamba ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe amesema kuelekea hatua ya michuano ya kimataifa msimu huu ambapo watakwenda kushiriki, basi watapambana kuhakikisha wanatinga hatua ya makundi ambapo hawakufanikiwa kufanya hivyo kwa muda mrefu. Unazungumziaje Dar es Salaam Young African? Tumeona mchezo wao kama miwili kwenye ngao ya jamii, lakini pia tukaona kwenye mchezo wa siku ya Mwananchi. Tunakwenda kushiriki kimataifa na akitolewa mtu hamna mtu kurudi, sijui shirikisho sijui ni kikosi chao unakionaje kwenda kujitafuta kimataifa?
Yeah, kwanza kikosi chao unaweza ukategemea kufanya makubwa kwa sababu bado kikosi chao ni kile kile, na ukiangalia ni sehemu tu ambapo wameongeza ambapo walikuwa na mapungufu na baadhi ya wachezaji ambao wameondoka kwenye kikosi cha Young Africans. Ukitazama kuanzia kwenye eneo la defensive kuja kwenye eneo la midfielder kwenda kwenye eneo la attacking, huko kote unaona kabisa kwamba ni sehemu ambapo Young Africans wana wachezaji ambao tayari wameshashiriki michuano mikubwa barani Afrika na unategemea kuwaona wakiwa wanakuonyesha ile